Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu ya kwamba umejibu kazi iendelee. Leo hii mtazamaji, salamu hizi nazituma kufikia huko kwako uliko kutokea hapa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Kuna nini hapa leo hii? Utakuwa unajiuliza bila shaka, niko hapa kukupa majibu. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea ndo anafanya unaipata picha hiyo hapo na vizuri kabisa nikikufikia kutoka hapo ulipo. Mtazamaji, leo hii kuna jambo moja kubwa linafanyika hapa katika kuta za jengo hili, ambapo jambo hili ni kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Kipande cha pili leo hii tunakizungumzia hapa. Kumbuka tuko mwishoni mwishoni hivi na mambo mazuri yanafanyika hapa, mambo ambayo yanatia moyo kwako wewe Mtanzania ambaye unatarajia yanahusika na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, neema inayokuja. Mtazamaji, karibu sana. Na mtazamaji wa TRC Reli TV, bila shaka umekuwa na shauku kwa muda sasa ya kwamba nini kinafanyika hapa. Tunakwenda kufungua sasa mambo yenyewe tuone kwamba ni jambo gani linafanyika hapa leo katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Kumbuka kama nilivyokuambia ni kuhusu mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora. Kutufungulia hasa ni nini kinatuleta hapa leo hii mtazamaji, tuko na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa.
Ya, hiki mnachokiona hapa ni kwamba tuna katika project yetu standard gauge lot ya pili ya kuanzia Morogoro kwenda Makutupora. Tuko kwenye stage ya kuanza testing commissioning kwa baadhi ya vitu, kwa sababu kwa baadhi ya sehemu. Kuna sehemu ambazo madaraja tumemaliza, kuna sehemu ambazo tumeshatengeneza tayari catenaries, kuna sehemu ambazo wanajenga tayari, ni wameshamaliza kujenga transformer. Kwa kuna baadhi ya sehemu wataanza testing mwishoni mwa mwezi wa 12. Kwa hiyo hizi presentation hapa nafikiri mweneja atakuja kuambia in detail zaidi. Ni kuashiria kwamba na yenyewe kama ambavyo imekuwa lot yetu ya kwanza na lot ya pili tuko kwenye 70% sasa hivi, nafikiri tuko zaidi ya 74% sasa hivi. Tumeshafikia mahala ambapo tunaanza kufanya testing kidogo kidogo, kwa sababu usubiri vitu vyote mpaka mwisho ndio unaanza. Kwa kuna vitu ambavyo vimeshaisha wanaweza kufanyia testing. Yes.
Na mtazamaji, kama ambavyo tumemsikiliza hapo mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa, hiyo inaashiria sasa tuko katika hatua za mwisho kabisa katika kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Morogoro mpaka Makutupora chenye jumla ya kilomita 422, jumla ya njia kuu na njia za kupishania. Mambo ambayo Watanzania wanayasubiri kwa hamu. Sasa wakati huu ambapo tunasubiria kwa hamu kuona treni zikitembea katika kipande cha kwanza ambacho kiko mwishoni, lakini pia kipande cha pili ambacho nacho tuna kila sababu ya kusema kwamba tuko mwishoni mwishoni. Kama ni ng'ombe sasa tuko kwenye mkia. Watanzania, neno hili hapo kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa akiwaeleza wakati huu ambapo tuna subiri subiri kushuhudia.
Ujenzi wa miradi mikubwa sio kitu ambacho unaweza ukaenda ukasema kinamalizika hapa. Cha msingi ni kuona ni progress inayoendelea. Tulikotoka ni mbali sana ukilinganisha na tunakoenda. Kwa hiyo very soon mimi naamini kwamba ndani ya muda mfupi, miezi michache inayokuja sasa hivi wanaweza kaona train ambayo nafikiri ndio watu wengi wanasubiria. Lakini yenyewe train itakapokuja tutaanza kwanza na testing commission, na inaweza ikaenda mpaka miezi 3, inategemea na regulator, zikaenda mpaka na miezi 6 kutegemea na nini hizo testing zinakuwaje.
Na mtazamaji, tumerejea tena na bado tuko upande wa shirika la Reli Tanzania TRC. Kama ambavyo unafahamu, leo hii hapa katika uwasilishaji huu kuna pande tofauti tofauti ambazo zinahusika katika mradi. Tunao wawakilishi kutoka shirika la Reli Tanzania TRC wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa, lakini pia vile vile tunao wawakilishi kutoka kwa mkandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Yapi Marquez, lakini pia vile vile wapo wawakilishi kutoka kwa mshauri mwelekezi kampuni ya Corel JV. Na hivi sasa mtazamaji, tunaenda kumsikiliza meneja mradi wa kipande hiki cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora, Engineer Tito Mateshi.
Ni kweli kazi kubwa imefanyika na mpaka kufikia sasa hivi kama ulivyosema na kama mkurugenzi mkuu alivyosema, tumeshafikia 75% ya ujenzi wa kipande chetu cha pili ambacho kinatokea Morogoro mpaka Makutupora, jumla ya kilomita 422. Kwa sasa hivi ambacho kilikuwa kinafanyika, unapoelekea kukamilisha mradi lazima mjiandae kupokea mradi.
Kwa hiyo kimkataba kuna vifungu au kuna taratibu za namna gani za kupokea mradi. Mojawapo ni majaribio. Ili upokee mradi lazima mradi uwe umefanyiwa majaribio, na haya majaribio inabidi ukizi yale matakwa ya kimkataba ambayo tumekubaliana na tumesainishana nayo. Ndicho ambacho mkandarasi leo alikuwa ana present hapa kwamba amefikia sasa hatua anataka kuanza test on completion. Kwa hiyo akawa anaonyesha nini wajibu wa kila party. Na kwenye test on completion kila party ina wajibu wake, mkandarasi ana wajibu wake, sisi kama client tuna wajibu wetu ambao tunatakiwa tuufanye. Na hili ni zoezi shirikishi la pande zote mbili. Na litakapokamilika hili, na kama ulivyosikia linaenda kuchukua karibu takriban miezi 8. Lakini tukiwa tuko efficient vizuri, kila mtu akafanya kazi kwa kadiri ya uwezo wake na kwa nguvu zaidi, tunaweza tukapunguza huu muda wa majaribio, tukaushorten, badala ya kuwa miezi 8 ukapungua labda miezi 6 mpaka miezi 4. Kwa ujumla hii miezi 8 ambayo tunatarajia kuipunguza, mazoezi yote haya ya majaribio yatakuwa yanafanyika. Na sio tu majaribio, ukijaribu ukikuta kitu hakijatoa majibu ambayo yanatakiwa, inabidi kirekebishwe ili kuweza kupata yale matarajio. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya miezi 8 tutakuwa ni muda wa kufanya majaribio na kurekebisha yale makosa madogo madogo au zile fault ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinajitokeza kadiri tutakavyokuwa tunafanya test. Kwa hiyo miezi 8 hii ina include test zote, lakini na muda pia kwa ajili ya kurekebisha yale makosa ambayo au zile fault ambazo zinakuwa zinajitokeza baada ya kufanya majaribio, na tunategemea baada ya hapo sasa kupokea mradi ukiwa uko vizuri kwa ajili ya kupata vibali vya mamlaka husika.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tuko katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Bado unaendelea kuenjoy picha nzuri hiyo ya kwake Agustino Bulegea. Jina langu ni Hemed Mohamed, bado tunaendelea na taarifa yetu mtazamaji. Na sasa tunahamia kwa mameneja mradi kutoka kwa kampuni ya mkandarasi Yapı Merkezi, hapa namzungumzia Dr. Usn, lakini pia upande wa mshauri mwelekezi Corel JV ambapo anawakilisha Moon In Ho.
Actually, now at the moment, we are at a stage that the completion ratio is 75%. We are planning to start test on completion process end of December. Then the next stage will follow.
Today we had a chance to have the presentation for the test and completion of this project. And it's very nice to hear that that means we are going to complete this project. So far the progress rate is about 75%, but it's the time to start with finalize this project. That means next year, people of Tanzania, they are going to use this train. So I'm very happy to have this kind of presentation.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, mambo yanakwenda barabara kama ambavyo umetazama hapo, na ni katika eneo hili unapoona hapa ndiko ambapo wataalamu walikuwa wameketi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Uwasilishaji ukifanyika hapa kuhusiana na zoezi la majaribio katika kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Morogoro mpaka Makutupora chenye jumla ya kilomita 422. Kama ambavyo umesikia hapo mkurugenzi mkuu, lakini pia tumemsikiliza meneja mradi. Mradi mpaka sasa unakaribia karibia asilimia 75 za kukamilika kwake. Ama kwa hakika kazi kubwa imefanyika, na ndio sasa tunakwenda kushuhudia hatua za mwisho mwisho kabisa kuelekea kule ambako Watanzania wanatarajia kupaona. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea kutoka kituo cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Nikusihi tuendelee kuitazama TRC Reli TV. Kwa heri kwa sasa, kazi iendelee.